Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Kwa kuweza kujitokeza kuja kutusikiliza, kwa kutupokea katika chuo chenu hiki cha IFM, nikiamini kabisa kwamba tuko katika mazingira sahihi na salama kutokana na changamoto za sauti, lakini pia kutokana na kwamba nyie mna ratiba nyingi na ni wasomi, hautachukua muda wenu mrefu ili tuhakikisha kwamba hamkosi vipindi. Kama wenzangu walivyotangulia kusema, nimekuja na uongozi wa klabu ya Yanga baadhi yao, lakini lengo kubwa ni kuja kuongea na nyie wanafunzi wa IFM ambao tunaamini pia ni wana familia ya Yanga, kuwaletea ujumbe kuelekea mechi yetu ya fainali, lakini pia kuwaletea zawadi kwa ajili ya mechi hiyo ya fainali. Kwa hiyo naomba mnipe dakika 5 tu, hazitazidi dakika 5, nifikishe ujumbe wangu, na muda ukisogea mnikumbushe kama nimepitiliza. Bwana, utakuwa una keep time, sawa? Dakika 5 zikifika utanishtua. Yanga oye! Daima mbele. Mimi binafsi yangu nafurahi kuwa hapa kwa sababu inanikumbusha miaka ya nyuma kidogo. Na mimi kuna wakati nilikuwa mwanafunzi wa institution hii kama nilivyokuwa nyie. Kwa hiyo kuja kwangu IFM ni kama vile kurudi nyumbani. Na kama mlivyoona rais alivyonitambulisha, mimi ni CPA. Naamini katika jumuiya hii ya wanafunzi wapo ambao wanaelewa maana yake ni nini. Kwa hiyo tumefika hapa tunazungumza na hadhira ambayo sisi kama Yanga tuna malengo makubwa na kizazi kinachokuja. Nyie ni wanafunzi wasomi. Klabu yenu au klabu yetu imefanya transformation au ipo katika mchakato wa mabadiliko kutoka katika mfumo wa zamani wa uongozi kuelekea katika mfumo mpya, mfumo ambao unahitaji pia kuwahusisha wasomi kama ninyi. Kwa hiyo mnapoiona klabu ya Yanga, basi mfikiri kwamba na nyie mnaweza kuwa sehemu, aidha kuwa mashabiki, wanachama, lakini pia kuwa sehemu ya uongozi wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo tunawakaribisha sio tu mjisajili au kushangilia peke yake, lakini muifuatilie klabu, mtoe mawazo yenu kama wasomi, mtoe michango yenu kama wasomi, na itakapotokea nafasi ya kuwa sehemu ya uongozi wa klabu, basi msikae nyuma, kwa sababu wote mnafahamu kwamba michezo sasa hivi ni industry kubwa, sio kama vile ilivyokuwa zamani ni kikundi cha watu tu kwa ajili ya kupiga soga na kufurahishana, lakini michezo pia ni ajira. Miongoni mwenu siku zijazo unaweza kuwa na wewe ni sehemu ya management ya Yanga, ambapo ukapata ajira na kuendesha maisha yako. Tunaamini involvement yenu nyie kwa sasa inatoa mustakabali ujao wa klabu yetu, kwa maana kwamba mna mawazo chanya, mna mawazo ya wakati huu, mko exposed, mna exposure kubwa, mnafuatilia mambo, mnaweza kufikiri, mnaweza kuandika proposals, mnaweza kuja na program na projects mbalimbali ambazo zitaitoa klabu yetu hapa tulipo kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo tuliona kwamba kuna gap kidogo. Ukiangalia katika database ya klabu, wanachama waliokuwa wengi sio katika kundi lenu, kwa maana kwamba vijana wasomi. Hata ukija viwanjani mara nyingi hauwaoni vijana wasomi wakijitokeza, labda kutokana na historia ya huko nyuma, kwa kuona kwamba watu ambao walikuwa wanahusika kwenye michezo Ni watu wa vijiweni labda, au watu wa mtaani, au watu wa kawaida, kwa neno la kawaida ambalo linaweza kuelezeka. Tunataka tu close hiyo gap. Tunataka tuwakaribishe na nyie muone kwamba ni sehemu ya klabu hii, mna nafasi na mna mchango mkubwa wa kutoa mawazo yenu kwa ajili ya kuendeleza klabu yetu. Ziko program mbalimbali ambazo mnaweza mkajiunga. Namba moja, kuna mfumo rasmi wa usajili wa wanachama. Kwa hiyo mnaweza mkajisajili kuwa kama wanachama, lakini pia mnaweza mkajisajili kuwa kama washabiki. Naomba niwasihi na kuwaomba kwamba kupitia umoja wenu hapa wa wanafunzi, ni vyema mkaanzisha tawi rasmi hapa la mashabiki wa klabu ya Yanga ambao ni wanafunzi na wanajumuiya ya IFM. Hiyo maana yake nini? Hii maana yake ni kwamba itatupa fursa sisi kama viongozi kupata platform maalumu ya kuzungumza na nyie kama wasomi. Tunatarajia sana mawazo yenu, kwa sababu sisi wenyewe peke yetu hatuwezi kufanya kila jambo. Nyie mko katika taasisi za elimu, mnafanya research mbalimbali katika kukamilisha elimu zenu, basi msione shida miongoni mwa research zenu mkazielekeza ni kwa namna gani tunaweza tukafanyaje tukaboresha klabu yetu. Kwa hiyo tunawachukulia kwamba ni jamii muhimu sana, na ningeomba ndugu Rais, jambo hili ulichukulia kwa msisitizo mkubwa. Tungependa kuwa na jumuiya hapa au tawi rasmi la wanafunzi wa IFM ambapo tutapata fursa baadaye kuja kuzungumza nao rasmi katika kuweka mipango endelevu. Kwa kumalizia, kabla sijamkaribisha msemaji wetu awasalimie kidogo, kama nilivyosema, siku ya Jumapili tuna mchezo wa fainali. Tunatarajia na tungewaomba sana mjitokeze muje kushuhudia fainali. Mchezo huu ni mchezo wa kihistoria kwa klabu yetu, lakini kwa nchi yetu, na tunataka na nyie kama wanafunzi au wanajumuiya wa IFM muwe sehemu ya mchezo huo. Kwa hiyo tumekuja na zawadi, tumewaletea zawadi ambazo nitamkabidhi afisa habari pale awasilishe hapa kwenu, lakini kwa haraka haraka nikiangalia naona watu ni wengi labda kuliko zawadi zenyewe, na kwa upendeleo maalum tukigawa zawadi hapa zikiisha na wahitajia bado wako wengi, basi tutafanya mpango mwingine wa kuleta zawadi nyingine kama hizo ambayo tutamkabidhi pale rais, na yeye atatumia katika mfumo wake kuona namna gani zitawafikia. Nasema kwa upendeleo maalum kwa sababu mimi binafsi nina historia na chuo hiki. Babangu alisoma hapa na alikuwa rais wa jumuiya ya wanafunzi IFMSO. Dada yangu alisoma hapa undergraduate na postgraduate. Mimi mwenyewe nimesoma hapa postgraduate. Mdogo wangu amemaliza hapa undergraduate. Kwa hiyo nikiwa hapa tangu mwaka 1983 mimi nimekuwa nikizunguka katika viunga hivi vya IFM. Kwa hiyo nimefurahi sana kuwa tena hapa na kuona niko katika familia yangu, na niseme tu kwamba tunawapenda sana. Karibuni Jumapili, daima mbele. Naomba tumalize na ule mwimbo wetu mzuri ili na mimi nikapumzika nimkaribishe afisa habari. Twende 1 2 3. Leo, leo ndo leo, leo kivumbi na jasho leo, leo, leo ndo leo, leo kivumbi na jasho. Asante sana. Bwana Ali, karibu sana.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.